Hamna mwalimu ambaye uliwahi pitana naye hivi akakutamkia maneno sio? Sema.
Ya, nakumbuka kuna mwalimu ambaye tuliwahi kukosana kipindi nipo sekondari, tulikorofishana, labda yeye, lakini sikumbuki kama alitamka.
Okay, chanzo cha kukorofishana kilikuwa ni kipi? Kuna maneno alitamka na kinywa chake mpaka sasa kimeleta okay, nitakwambia chanzo cha kukosana kilikuwa ni kipi.
Sawa. Yaani ilikuwa ananipa.
Hebu niambie wewe, mahusiano yako ya shuleni yalikuwa namna gani? Mahusiano yako ya shuleni, masomo yako, pengine walimu.
Yaani sijakuelewa mahusiano na ya shule ya walimu au na wanafunzi.
Mahusiano ya shule na walimu.
Yalikuwa sawa.
Hamna mwalimu ambaye uliwahi pitana naye hivi akakutamkia maneno sio?
Yamkini ndivyo.
Sema.
Ya, nakumbuka kuna mwalimu ambaye tuliwahi kukosana kipindi nipo sekondari, tulikorofishana, labda yeye, lakini sikumbuki kama alitamka.
Okay, chanzo cha kukorofishana kilikuwa ni kipi? Kuna maneno alitamka na kinywa chake mpaka sasa kimeleta okay, nitakwambia chanzo cha kukosana kilikuwa ni kipi.
Sawa. Yaani ilikuwa ananipa kosa ambalo silo langu, kwa hivyo ilikuwa mimi ni ngumu kukubali kosa, pale ndipo tulipokosana mimi na yeye.
Na mkapelekeana majibizano makali ya moto.
Ndiyo.
Wewe unajua kama yule mwalimu alikuwa kwenye maagano ya kwake, alienda akakutamkia.
No, sikuwa najua hadi hiyo.
Sasa nakwambia mimi,
Sawa.
ambayo yule mwalimu sasa kupitia mmoja kati ya mwanafunzi mwenzako alirusha sasa silaha zake, zana zake kupitia yule mwanafunzi, na yule mwanafunzi sasa kakigusa kichwa chako, ikawa kuna kitu kimechukuliwa kutoka hapo.
Ndiyo. Ndiyo. Oho. Niombee mtumishi, niombee.